Basi karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa sehemu ya pili na kama ya mwisho ya kitabu cha Mathayo mlango ule wa pili, kuanzia mstari wa 10 mpaka mwisho mstari wa 23. Na yamkini tutamaliza yote, yamkini hatutamaliza yote, lakini tutaanza na kipengele kikubwa ambacho kinabeba ujumbe kinachosema kichwa cha somo la leo ambacho tunakifuata kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 11, labda tutaishia kwenye hiyo mistari miwili, kinachosema kumwabudu au kumwomba Maria ni kukufuru. Kumwabudu au kuomba kwa Maria ni kukufuru. Maria anayejulikana kama mama wa Yesu. Tutaona na vitu vingine baada ya hapo, labda leo au wiki ijayo, tutategemea somo linavyoenda. Tusome kuanzia ule mstari wa 10 na wa 11. Tutakuwa tunairejelea mistari miwili sehemu kubwa ya hili somo. Anasema mstari ule wa 10 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani. Hao ni wale mamajusi, wakamwona mtoto. Hapa nayoongelewa ni mtoto. Nyongeza anasema na mama yake. Pamoja na Mariamu mamaye. Kwa hiyo wanayemwongelea kwenye huo mstari ni mtoto. Na ndiye walikuwa hamtafuti Mariamu, walikuwa wanamtafuta nani? Mtoto. Ndio nyota ilikuwa inawaongoza mpaka wampate yule mtoto. Walipofika pale ile nyota, tutakuja kuona kwamba Yesu Kristo anaabudiwa hata na viumbe vya angani. Nyota zinamtambua. Kitu ambacho hakiko kwa Mariamu. Kwa hiyo ile nyota ilikuwa inawaongoza kumpata mtoto. Hawajasema kumtafuta Mariamu. Anasema wakaanguka wakamsujudia. Ona vitu vili vimeshikana pamoja, kuanguka ikiwa ndio kama kumsujudia. Kwa mfano wasingeweza kumsujudia wamesimama, ingekuwa haijatimia. Kwa hiyo ni tukio la mwili na la roho. Vinatakiwa viende pamoja, na ndiyo maana ya kusujudu. Ni pamoja na kuinama, lakini na kuelekeza moyo katika kumtambua katika nafasi ya uungu. Wakamwona mtoto, anasema wakamsujudia, nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Hivi vitu vyote vinafanyika kulingana na sentensi ilivyotengenezwa hapa, vinafanyika kwa ajili ya huyu mtoto. Nyota iliwapeleka kumtafuta mtoto, hawajasema chochote, mama alikuwa kama nyongeza, ndio sasa na Mariamu, lakini hasa ni mtoto. Sasa kichwa cha somo la leo inasema kumwabudu au kumwomba Maria ni kukufuru. Kukufuru ni nini? Tutumie Kiswahili tu cha kawaida. Kukufuru mara nyingi ni kuishusha nafasi ya Mungu. Kuishusha. Ni kuishusha. Kwa mfano mtu akichukua kiumbe chochote akakiabudu anakufuru kwa sababu hicho kitu kinachoabudiwa kimepewa na hadhi ya Mungu wakati sio Mungu. Huko ndo kukufuru. Huko ndo kukufuru. Ni kuchukua vitu ambavyo sio Mungu na kuvipa hadhi ya Mungu, au kumchukua Mungu wa kweli na kumshusha kumpa hadhi iliyo chini yake. Hivyo vyote vinaweza kumkufuru Mungu. Kwa mfano watu wanaomtukana labda Yesu, wanamtukana Roho Mtakatifu, wanakuambia labda Yesu ni, wanakuambia ni mtoto asiye na mama yake na baba asiyejulikana anaitwaje? Kuna neno fulani la Kiswahili. Haramu. Hamjasikia kuna watu wanasema Yesu Kristo ni mwana haramu. Hayo ni maneno, ndio huko ndo kukufuru. Ni kukufuru. Au kutukana tusi kubwa hasa inapohusisha Mungu. Sasa tutaangalia muktadha mpana wa hii habari. Kuna kanisa kubwa duniani nalo lijua ni moja, inawezekana yako mengine siku hizi nasikia nimeanza naona kama yapo nayo, lakini kubwa linajulikana kama kanisa la Katoliki. Hakuna maficho, kwa sababu sio kitu cha mafichoni, tunaongea kitu cha waziwazi kwamba miongoni mwa ibada zao Sehemu kubwa wanakoelekeza maombi yao, ibada zao, kwa kweli sio kwa Mungu Baba. Wala sio kwa Roho Mtakatifu Mungu, wala sio kwa Yesu Kristo kama Kristo. Sana sana inajulikana ni kwa Maria, na utakuta picha nyingi na vitu vingi. Picha zenyewe ni makosa by the way, tutaona. Kwa hiyo unakuta ni kundi kubwa la wanadamu kwenye uso wa dunia hii wanaomwabudu Maria. Wanamwabudu. Wanaweza kumwabudu yeye kama yeye. Na tutakuja kuona kwamba sio Maria huyu mama wa Yesu. Tutakuja kuona kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna Maria, kulikuwa kuna Mungu jike. Wamempa hadhi ya uungu Maria. Wamempa hadhi ya uungu. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6, 7, 8 pale. Hasa 7. Anasema wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hakuna Maria akiwa anaelezwa mle. Hakuna Maria akielezwa mle. Lakini ni wote. Sasa unaposema okay, ili somo sasa kwani sisi ni wa Katoliki? Hapana. Sisi wa Katoliki. Lakini unaweza ukajikuta labda mtu anatoka hapa na wao au anaolewa ndani ya Katoliki katika kuishi maisha yake hayo akajikuta na yeye ameabudu huko. Au tu popote pale utakutana navyo. Ni vitu vya kuwa makini navyo. Na Mungu katika dhambi ndio sababu anasema katika amri ya kwanza Mungu anasema usiabudu, yani amri kuu kabisa ni imeshikana na amri ya kwanza na ya pili. Inasema usiabudu vitu vingine ambavyo sio Mungu. Hajaanza na usiue. Mtu ungedhani kwamba mtu akiua yani amechukua akaua mtu, inaonekana ni kitu cha hata hapana. Hiyo inakuja kuongea kwenye namba 6 huko mbele. Lakini ya kwanza kabisa ni kuabudu kitu ambacho sio Mungu. Awe mwanadamu. Leo hii kama utangulizi tu, Wakristo ambao sio hao wa Katoliki niseme wanaabudu wachungaji zao. Hamjawahi kuiona? Wanawainamia, wanainama, wanawapigia makofi kama yani vitu ni ibada kamili kabisa. Unajua shetani atafanya mbinu zozote zile kumpotosha mwanadamu akimwambia hili sio tatizo. Hapana. Liko kubwa tatizo. Watu wanaabudu. Kwa mfano Mungu anasema, neno la Mungu linasema msimite baba mtu duniani yote. Labda yule baba aliyekuzaa kimwili, lakini kiroho kwamba huyu baba fulani yetu, baba mchungaji, baba nani. Huko ni kumpa hadhi ya uungu. Anasema kwa sababu baba yenu ni mmoja. Kwa hiyo mkishaanza kumwita baba, kwa lugha nyingine huyo ameisha kuwa amemwingiza kwenye kundi la baba wa mbinguni. So Yesu alisema kwenye Mathayo 23 anasema baba ni mmoja tu. Yuko mbinguni. Sasa usifikiri kwamba aliliweka tu kwa alikuwa kama alikuwa anaongea ongea hana cha kuongea. Hapana, hakuna neno liliingizwa kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Kila neno na hasa lile la maelekezo usifanye kitu fulani. Lakini leo hii wakati wako kwenye ibada za kuomba hao wa makanisa haya mwendokasi haya, makanisa ya pesa yanaitwa. Utakuta wanagaga mbele, wengine wanaenda washika viatu vyake, wengine wanamlamba lamba miguu. Hawa mapapa sijui mapapa wa Katoliki hatuwajui sana kwa sababu yuko mmoja, lakini inajulikana kwamba wamekuwa wanagusiwa, aidha anabusu mguu wake au vidole vyake na nini. Kama unaabudu kitu kitakatifu, Biblia inasema hakuna mtakatifu ila Mungu tu peke yake. Kwa hiyo vitu unaweza kuona ni vitu vidogo lakini kwa Mungu ni vikubwa, ndio akafanya amri ya kwanza. Sasa tuko tunaangalia tukianzia katika hawa mamajusi walipofika. Kulikuwa kuna mtoto mchanga, Yesu alikuwa hajafikisha miaka 2 wakati huo. Lakini wanafika wanamaabudu yeye. Kama Maria naye angekuwa na ushirika katika ule utakatifu ule na uungu ule, wangemwabudu mama kwa niaba ya yule mtoto basi angalau. Ndiyo sio? Wewe unafika unaanza kuabudu kichanga ambacho hata kwa fikira zako unadhani hakikuelewi, kwa sababu ni kichanga, kimwili ni kichanga. Basi wangeweza kumwabudu Maria wakasema kwa sababu ndo alikuwa anafahamu pale. Kama naye angekuwa wakuabudiwa, lakini wao kwa sababu walikuwa wametumwa na Mungu, wanafahamu za kimungu, wanajua neno la Mungu, hawakuweza kumwabudu Maria. Wangesema basi kama wangetaka kusema wakamwabudu mtoto na mama yake. Hapa wanasema muabudu mtoto. Au wangesema Wakamwabudu mtoto na baada ya hapo wakamwabudu na mama. Hapana. Walimwabudu huyu mchanga. Sasa kama hawa walimwabudu Kristo katika mwili alikuwa mchanga. Je, si zaidi sana akiwa Kristo mkubwa? Lakini leo Kristo amewekwa pembeni au anaabudiwa sambamba na Maria. Na sio ile ni ficha ficha tu, ni janja janja, kimsingi anaabudiwa Maria. Sasa hata kama tuishia katika somo hili, ngoja tuliseme lijulikane. Ngoja tuliseme lijulikane. Kwa sababu ni tatizo kubwa. Tulishasema kama wote wangekuwa na hadhi ya uungu, wangeabudiwa wote basi, Lakini waliabudu kitoto au kitoto kichanga hicho. Mungu ndiyo mwenye kuabudiwa peke yake. Hii ndio tunaweza kukipata hapa katika huu mstari peke yake. Hebu tuangalie maeneo mengine, sehemu nyingine. Hem twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Matendo ya Mitume twende haraka, ni vizuri pia ibada ziwe zimejaa neno la Mungu. Sio maneno ya wanadamu. Mara nyingi watu wakisikia tunafungua Biblia sehemu nyingi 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 nyingi, kama wanachoka vile au kama wanaona wanatamani wasikie maneno ya wanadamu. Hapana. Tuna maneno mengi lakini tunayapunguza ili kusudi Mungu anene. Hata kama tutanena maneno yetu, tunakuwa tunanena Mungu kwa sababu tunakuwa tumeyatoa katika neno la Mungu. Tunafafanua neno la Mungu, ndio maana ya kuhubiri. Matendo ya Mitume 10:25 Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 10:25 Biblia inasema hivi. Petro alipokuwa akiingia Kornelio akatoka amlaki akamwangukia miguuni kama wale nani? Kama wale majusi walichokifanya kwa Yesu. Akamsujudia. Petro ni mtume mkuu. Unaweza ukasema miongoni mwa watu wakuu labda wawili watatu ukimtoa Kristo kama Mungu mtu, Petro huwezi kumtoa kwenye wa kwanza na wa pili na watatu. Na vitu vilivyokuwa anavitenda vilikuwa vinalingana na sio kama manabii wa fedha. Hawa watu Petro alikuwa anapita tu kivuli chake kinaponya watu. Kwa nguvu alizokuwa amepewa na Mungu kama ishara ili kusudi dini ya Kristo ya Ukristo. Kwa sababu ndio jina la Ukristo lilianza kutumika nyakati hizo iweze kuzaliwa duniani. Haikuwepo, kulikuwa kuna Uyahudi. Mungu akaweka miujiza isiyo kawaida ili kusudi watu waamini. Ndio makusudi yake. Mstari wa 26 anasema lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Akakataa kuabudiwa. Leo hii wanaabudu, anatokea mtu anajiita sijui mtoto wa Yesu nabii, anashika kifimbo na vingongo vyao, wanaanza kumwabudu, kuramba viatu vyake. Ni Wakristo, kwa sababu wanajiita Wakristo, ni Wakristo wa jina. Rohoni ni mashetani, lakini kwa nje wanaitwa Wakristo. Wanabeba taswira ya Kristo. Wanabeba jina la Kristo. Unaweza kusema inatuhusu nini? Itakuhusu kesho na kesho kutwa unaweza kujikuta umeangukia pale. Biblia inasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawafanya huru. Usipoijua kweli huwezi kuwa huru na haya matatizo. Unasema hivi vitu vidogo vidogo. Hapana, hivi vitu sio vidogo vidogo. Kitu kinachohusu nafsi ya mtu, roho ya mtu ni kitu kikubwa kuliko mwili wa mwanadamu. Kweli kabisa. Watu tunaona kwamba mwanadamu anakataa kuabudiwa. Mwanadamu anayejua anakataa kuabudiwa. Leo hii asipoabudiwa anaweza hao wachungaji wao asipoabudiwa anaweza hata akawachapa fimbo. Wako wanaochapana fimbo, hamjawahi kuwasikia? Wapo hawapo. Lakini watu ndio wanawapenda. Watu wakienda kwenye sehemu inahubiri Biblia inatoka Mathayo mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaona hatuna ili kanisa Wanataka kwenda kwenye hizo. Hapana jamani. Usikubali kuchukua roho yako muhimu kama hii ambayo Kristo aliifia ukaitupa popote pale ikakanyagwa kanyagwa, itaishia jehanamu. Amina. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo. Tuko tunaangalia nini? Tunaangalia nani wa kuabudiwa basi. Je, na Maria yumo? Tunaanza kuangalia kwamba wanadamu hata waliokuwa wakuu kiasi gani wa mitume walikataa kuabudiwa. Hem tuende katika Ufunuo 22 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema Ufunuo 22 ni hivi ndio vile vitabu wasivyosoma. Nani atakusomea ufunuo yake? Ni nani?
22:8 na 9 Biblia inasema hivi. Anasema kisha 8 na 9. 8 na 9 anasema hivi. Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Yuko Yohana mtume yuko anathibitisha maandiko ya kitabu cha Ufunuo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona na alianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Malaika huyu mkubwa, huyu sio mwanadamu sasa. By the way, kuna malaika wa aina mbili. Kuna malaika viumbe kama wanadamu, kuna malaika wale viumbe visivyo vya kibinadamu vile. Huyu ni malaika wa mbinguni. Zile roho za mbinguni, watumishi wa Mungu wa kiroho. Sisi ni watumishi wa Mungu mwilini, tukifanya kazi ya rohoni lakini katika mwili. Sasa huyu malaika anasema nilisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Malaika anakataa kusujudiwa kwa sababu anajua nafasi yake. Leo hii watu wanatokaje wanamwabudu mwanadamu mwingine? Na dunia nzima inawakubali. Na ukitoa sauti kama hii, sauti ya nyikani moja moja kama hizi, unaonekana kama mjinga uelewi. Kwa sababu wote wanaelewa kinyume. Hapana. Wingi wa watu hauthibitishi kwamba wako kweli, kweli inapatikana katika ufunuo hii. Malaika anakataa anamuinua Yohana. Kwa sababu katika hali ya kawaida mtu aliyekuwa ameleta ujumbe mkubwa kama huu alikuwa na haki. Kwanza ilikuwa inatosha kudhani kwamba naye ni Mungu ametokea tokea mbinguni mbinguni. Lakini hapana, akasema hapana, mimi ni mtumishi tu, ni mfanyakazi. Malaika, neno malaika ni mtu aliyetumwa. An angel. Angel inatokana na neno la Kiingereza na nadhani Kigiriki pia. Angel au mtu aliyetumwa. Twende kwenye tulikuwa kwenye Ufunuo 22, tunaona kwamba mitume wakuu kiasi gani wanakataa kuabudiwa kina Petro. Malaika wakuu kiasi gani wanakataa kuabudiwa wakijua. Leo hii Mikristo mtu anaanzisha kikanisa chake amekipatia wapi huko, anaanza kuabudiwa. Na Wakristo wanataka wamwabudu. Wakidhani kwamba anafanyia Mungu utumishi. Ufunuo 19, tulikuwa kwenye 22, twende mbele, twende turudi kushoto. Ufunuo 19, tusome mstari ule wa 10. Ufunuo 19:10 anasema hivi. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia usifanye hivi. Mtu akikwambia angalia manake anakutahadharisha. Angalia, yani sio kauli ndogo ndogo. Angalia. Kwa makini, kaa chonjo, ndio Kiswahili tu. Usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako au ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Anasema mimi ni mtumishi kama ninyi. Nyie mnatumika tu hapa duniani, sisi tuko mbinguni, lakini wote ni watumishi katika ufalme huu. Ndio mjoli. Msujudie Mungu kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Anaongeza maneno mengi. Angeweza kusema kwa nini asingesema basi msujudie na Maria, kwa sababu alikuwa wanamjua. Muda wote anasema msujudie Yesu. Huyu Maria kaanza kapatikana wapi kusujudiwa sasa? Kuabudiwa sasa, kuombwa sasa. Na je, ungekuwa ni watu wachache labda ni kundi dogo tungesema wana vitu vidogo hamna shida. Ni mabilioni. By the way, naomba nitangaze interest zangu hapa. Na nadhani ndio msimamo wetu kama kanisa hili. Kama mnanikubali na mimi nawakubali. Sisi tunawapenda sana Wakatoliki. Kwa nini tunawapenda? Sio ni binadamu wenzetu. Lakini kwa sababu pia wamedanganywa Na sio kwa kawaida sio watu wabishi, wakijua kweli sio wabishi wa kweli. Wote tunaopeleka injili kwa pamoja mtakubaliana na mimi kwamba tunapopelekea injili kundi ambalo ni jepesi la kuelewa injili vizuri ni kundi la hawa Katoliki. Lakini kwa sababu hakuwahi kupata, ni kama mtu ambaye hajawahi kula chakula, kwa vyote vile ukimpelekea chakula, mtu ambaye amekula kashiba sana, amedanganya danganya nini, huyu ambaye ana njaa hana chochote. Kwa vyote vile kumpelekea chakula atakula cha kutosha. Je, kuna kundi tunalochukia? Hapana, sisi hatuna chuki. Haya maneno sio ya chuki. Haya maneno ni kweli. Tatizo kweli inaonekana kama ni kitu kibaya. Kwa sababu si wanasema ukweli unauma. Wanasema ukweli unauma, lakini haya ni maneno ya upendo mkubwa. Biblia inasema hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu. Mimi nimekuwa nafikiria hata kuacha huduma hii, nikiri. Kwa nini? Kwa sababu unaona labda wakati mwingine nitawaudhi watu. Baadaye nikasema hapana, nimetumwa sasa. Nitakataaje? Je, ni wa kwanza kutamani kuacha? Pana Yeremia 20 anasema bana, nilitaka kuacha hii kazi lakini ule utume ukaingia kwenye mifupa ukawa kama moto unaniunguza nikarudi kwenye kazi ile. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba unapokuwa unaambia watu ambao wako wanapotea hivi, wanaweza kadhani kwamba unawachukia. Pana unawape. Tunapenda kwa sababu tunataka waingie katika uzima wa milele. Mimi kuna wakati mwingine nikitafakari kitu kama moto wa jehanamu wa Mungu. Huko halisi tutakuja kuona kwenye somo fulani. Hii ni somo gani? Kwenye Matayo mlango wa 3. Tutaugusa. Watu leo hivi vitu kama mambo kama moto wa jehanamu wamekataa kuusikia. Upo. Yesu aliusema moto wa jehanamu usiozimika. Na wadudu wake hawafi. Hakuna anaweza kupenda. Ukijua hicho kitu lazima utamani kuwapa watu kweli kwa kadri iwezekanavyo. Na wakati mwingine unaomba unasema Mungu, hii adhabu ungekuwa hukuifanya, ungefanya nyingine, hii ni mbaya zaidi. Je, ni kwa sababu unaiogopa? Hapana, kwa sababu mimi siwezi kwenda kwenye jehanamu, kwa sababu mtu asiyeenda kwenye jehanamu ni mtu wa namna gani? Ni mtu aliyesikia neno, akaliamini moyoni, akamkiri Kristo kama mwokozi wake aliyelipia hiyo adhabu ambayo ingempata. Huyo mtu kesho atende dhambi asitende dhambi, dhambi zake zitampiga, anaweza akafa vibaya, lakini rohoni, kifo cha rohoni kinakuwa kishafutika. Kwa hiyo unabaki unahurumia wengine. Mimi niko kwenye kundi moja na kila mtu hapa duniani katika kutenda dhambi, Yesu. Lakini nikitenda dhambi nitapigwa sasa naijua zaidi. Ila hatuko kwenye kundi moja kwenda motoni. Hapana, hapo tuko tofauti. Tuko njia tofauti na walio wengi. Amina. Amina. Haya. Leo hii kuna watu wanatoka hata kwa huyo haya, wewe tuulizane. Watu kwenye haya makanisa makubwa si ya Katoliki hawaabudu sanamu la Maria. Wanatoka kwenye Maria kama Maria mwenyewe ambaye tutakuja kuona sio yeye. Wanaenda hata kwenye sanamu lenyewe. Hata la Yesu na la mitume. Hata wakati wanaenda kwenye hija, sijui kuna sehemu za kufanya hija huko Bagamoyo si wapi na sehemu nyingi za dunia hii. Wanaweza hata kaabudu za mtu yote, labda padri wa zamani aliyeleta injili Tanzania miaka 1800. Naye wanakuwa na nani? Wanakuwa na wanaabudu chochote. Sio kusema kwamba ni wageni. Ukienda kwenye mataifa kama India, Hindi, dini ya Wahindi inaitwa Hindu. Au kwa nani? Kwa wa Budha ambao ni wa China, wa Japani, watu wa Thailand na nini. Ni wengi, watu kama bilioni 1.5 jumla yao. Na zaidi kama bilioni 2 kwa sababu China peke yao ni bilioni 1 karibu na nusu. Sawa? Unakuta wana vitu labda unakuta kuna watu wanawaita Budha. Sio watu, ni sanamu zao zinakuwa mara nyingi ziko hivi. Wanaziabudu, wanazimwagia maziwa, kama wanazitambikia na nini, ndio Mungu wao. Hivyo vitu vyote ni kufuru. Inaungana na hii ya Maria vile vile vyote. Biblia inasema Mungu ndio wa kuabudu. Nani anaweza kuniambia kwamba hivyo vitu wanavyokuwa na viabudu ndio Mungu? Lakini haiwazuii kuwa na maendeleo. Wanakuwa matajiri kwa sababu duniani huu utajiri hautokani moja kwa moja na hizi ibada. Hapana, unatokana na vitu vingi vingine. Halikuwa somo la leo. Twende katika Tuangalie Yesu aliposujudiwa. Alishakuwa mtu mzima sasa, eh? Tuone Yesu aliposujudiwa akiwa mtu mzima. Je, alikataa? Tunaona akina Petro wanakataa. Malaika wanakataa. Maria hakusujudiwa. Kwa hiyo asingekataa kitu ambacho hajafanyiwa. Lakini wanadamu wameamua kumsujudu. Aya, twende katika Yohana 9:37. Twende kwenye zile injili nne, ile injili ya nne ya mwisho katika zile injili nne. Injili ni vitabu vile vinne, Matayo, Marko, wakati mwingine ndio kufundisha Biblia. Matayo, Marko, Luka, Yohana vilivyoelezea maisha ya kila siku ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka kupaa kwake. Hizo ndo zinaitwa injili. Zile nne. Tena kwenye hizo injili nne, zinazosema twende katika Yohana 9:37. Yohana 9:37. Nasema hivi. Yohana 9:37. Yesu akamwambia, umemwona naye anayesema nawe ndiye. Alikuwa anaongea na kipofu aliyekuwa ameponywa, alikuwa na miaka kama 40. Sasa alipomponya akawa anasema lakini unamfahamu mwana wa Mungu na nini na nini. Ilikuwa imeanzia mtu anzia 35. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Maana alianza kumkiri Yesu lakini kwa hajamjua vizuri. Wale Wayahudi waliokuwa hawataki Yesu na nini, watu wa hekalu wakamtoa nje hekaluni. Naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Unamwamini Yesu? Kwa sababu kumwamini Yesu ilikuwa ni tatizo hata leo. Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Hajamjua jua vizuri. Yesu akamwambia, umemwona naye anayesema nawe ndiye. Anajitambulisha sema mimi ndio Yesu, ndio mwana wa Mungu. Watu wanakuambia Yesu hakujifunua kwa Wayahudi, hakujitaja. Alijitaja mmoja hapo. Na hapa alikuwa hekaluni hapa. Siamini kama alikuwa wawili, watu walikuwa wanamsikia. Akasema naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema mimi nimekuja ulimwengu. Akaendelea. Je, alimwambia kwamba usinisujudie? Angeweza kumwambia nenda basi kwa mama Maria, nenda kamsujudia. Hapana, alimsujudia na ikakubalika, hajamzuia. Wa kusujudiwa ni nani? Mpaka hapa ni nani? Ni Kristo, ni Mungu Baba. Kule nyuma tumeona amesema ni Mungu. Twende katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza, Ebrania 1. Twende ili somo naomba tulipe uzito wake kwa sababu linabeba sehemu kubwa ya wanadamu kuwapotosha. Tulielewe vizuri. Waebrania mlango wa kwanza mstari ule wa 6 Biblia inasema, Waebrania 1:6 anasema hivi, sikiliza. Anasema kwa sababu hiyo hapana, niko kwenye kitabu cha kabla. 1:6 anasema hivi. Waebrania 1:6 anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni ambaye ndo Kristo, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Mungu anasema mwanangu nataka asujudiwe. Ushirika wa Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu usujudiwe. Anasema malaika wamsujudu. Hatuoni akiwa anasema kwamba wasujudu wanadamu. Hatuoni akisema msujudu mama yake, hapana. Unaona muda wote ni Yesu. Ni Yesu, ni Mungu Baba, ni Mungu Roho Mtakatifu. Hapo tulikuwa tunasoma katika Ebrania. Hem turudi kwenye zile injili tena. Tutaenda kwenye tuanzie Matayo 11. Twende Matayo 11. Twende haraka kidogo. Kuna sauti zinatoka huko upande wa pili nazo zinaweza kusumbua. Matayo 11:11 Biblia inasema hivi. Matayo 11:11 Biblia inasema amini nawaambia hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Ngoja niulize swali. Huyu anayeshuhudia kwamba mtu mkuu katika waliozaliwa na wanawake, anayesema hivyo ni nani? Ni Yesu, si ndio? Kulingana na Yesu, mtu mkuu kabisa aliyezaliwa ni Yohana Mbatizaji. Niulize swali, Mariamu hakuzaliwa?
Sasa kwa nini hajasema kwamba angesema isipokuwa? Tena akaongeza hapa mbele, sikupata muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda, akamwambia lakini aliye mtu anasema wa mbinguni ni aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana mwenyewe. So Yohana ni mkuu kidunia dunia. Mariamu angeweza kusema hapa kulingana na Yesu haoni, je, Yohana Mbatizaji anastahili kuabudiwa?
Hapana.
Sasa inakuwaje mtu aliyewazidi wote duniani haruhusiwi kuabudiwa? Hawa wasiosemwa kwa nini wanaabudiwa? Ni lojiki ndogo kabisa kabisa. Ni vitu vidogo vya kutumia nguvu ndogo sana ya kiroho. Havihitaji, ni mstari mmoja tu unatosha kuonyesha kwamba ni makosa, ni dhambi, ni kukufuru, ni hukumu. Hem, tuende katika, tumetoka katika Mathayo, tuende katika Marko 3:33 na 34. Tuko kwenye Mathayo, twende kwenye Marko. Marko ile injili inayofuata, twende haraka tena. Twende haraka, huwa natamani tuwe na maandiko mengi sana kwa sababu ndio chakula chetu. Mara nyingi hatuli tukashiba katikati ya wiki. Unakuwa hupati kweli hii. Hem tusome katika Marko 3:33, Biblia inasema hivi. Marko 3:33 Biblia inasema hivi. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Ninachotaka kusema ni kwamba tunaona Yesu thamani anaiweka wapi? Ametoka kuiweka kwa Yohana Mbatizaji, ndio sio? Thamani ya ukuu. Baadaye wanamletea habari za ndugu zake na mama yake wakiwa wanataka kama kumtoa kwenye huduma. Akamwambia hapana, mama yangu ni yule anayesikia neno la Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine sio kusema kwamba Yesu alisema kwa bahati mbaya. Alitaka kuonyesha wapi ambapo pana uzito. Sasa kama Mariamu angekuwa yumo kwenye kundi hili la kuabudiwa, asingeingizwa kwenye hili kundi pia ambalo watu wanaoabudu ni wanaoabudu Yesu ndio wakuu kuliko yeye.
Amina.
Hiyo ni logic nyingine, Hem twende tukaithibitishe tena. Twende katika Luka 11. Luka 11 tulikuwa kwenye Marko, twende Luka 11 mstari ule wa 27. Hii Luka 11 ni muhimu sana, inatuongezea uthibitisho. Luka 11:27 Biblia inasema hivi, 27. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulio nyonya. Alikuwa anaongelea heri ya nani? Mwenye heri hapa alikuwa ni nani automatically? Alikuwa Mariamu, si ndio? Kulingana na huyu mtu. Sikiliza majibu ya Yesu. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Kulingana na Kristo, ninapokuja heri mara nyingi nakuja na ukubwa mbinguni. Heri wenye moyo safi kwa maana wataona Mungu. Unaona kwamba Mariamu anakuwa mdogo kuliko watu wa Mariamu kama angekuwa Mariamu mwenyewe kama yeye katika mwili ni mdogo kuliko watu wanaomuamini Yesu Kristo, wanaolishika neno lake. Tunaona na sio kusema kwamba Yesu aliweka kwa bahati mbaya, alikuwa anajua anachokisema. Alikuwa anatuonyesha kwamba msije mkarudi nyuma mkaanza sasa kwa kudhani kwamba nilizaliwa hapa mkaanza kuabudu abudu, hapana. Mjue kwamba hawa wanaoabudu ni wakuu. Kwa lugha nyingine, watu walioliamini jina la Yesu Kristo ni wakuu kuliko kumzaa Yesu Kristo. Ndicho alichokisema Yesu kwa kinywa chake. Na akaiweka kwenye kumbukumbu ya neno la Mungu. Kwa hiyo katika maandiko hayo yote hatuoni uungu wa Mariamu, hatuoni popote pale. Hatuoni ukuu wa Mariamu kumlinganisha labda na Yohana Mbatizaji, kulinganisha na watu waliomuamini Yesu Kristo, hatuoni kama ni mkuu. Sasa huyu ambaye ni mdogo unamuomba ngapi? Bali tunaona heri na ukuu wa watu kama kina Yohana Mbatizaji ambao walizaliwa kibinadamu, wana kila kitu, lakini walikuwa na nguvu za Mungu. Kama ingekuwa ni kuanza kutafuta mwanadamu wa kumuomba, tungeanza na Yohana Mbatizaji, tukaja na kina Petro. Lakini hawaombwi, hawaabudiwi, hawasujudiwi. Naomba nikiri pia kwamba Mariamu mama yake Yesu ni Biblia inasema ana heri katikati ya wanawake. Biblia inasema ana heri katikati ya wanawake. Yaani miongoni mwa wanawake wenye, yani maana yake unaweza kusema ni mkuu kuliko rais wa mwanamke akiwa rais popote pale. Au akawa kiongozi mkubwa. Bado huyu aliyemzaa Yesu ni mkuu kuliko huyu katikati ya hao wanawake. Lakini unapoleta jumla ya wanadamu duniani, Mariamu sio mkuu kuliko wote. Je, ni mbaya? Ni mzuri. Lakini tumpe nafasi aliyopewa na neno la Mungu, tusimpe nafasi tunayofikiria kwenye mioyo yetu. Alifanya kazi kubwa. Leo hii tushawahi kusema kwamba ungemtafuta Yesu angekuwa anazaliwa mara ya pili, yamkini usingempata bikira wa kumzaa, hawapo. Kwa sababu wakiwa bado wadogo hawezi kuzaa. Wakisha kuwa wakubwa sio mabikira. Nimetukana. Amen. Kwa hiyo Mariamu alifanya kazi kubwa, sio kidogo kabisa. Lakini Mariamu sasa anayeongelewa na kuabudiwa kwenye haya makanisa makubwa, hasa kanisa la Wakatoliki, sio Mariamu wa yule mama wa Mungu. Walikuwa ni jina tu, ni kama maficho. Walikuwa na Mungu wao. Jina jingine la Mariamu kwenye makundi ya Wakatoliki huko anaitwa Malkia wa Mbinguni, ndiyo sio? Kwenye ile orodha ya majina yake inayoitwa Litania ya Mariamu, ya Bikira Mariamu. Sawa, inaitwa Litania au kama sifa zake. Sifa mojawapo wanayomuita jina lake jingine ni Malkia wa Mbinguni. Ngoja tutakuja kumuona kabla Maria hajazaliwa. Kwa sababu Maria alizaliwa nyakati labda miaka michache kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa sababu kama alikuwa bikira alizaliwa labda miaka 18, 20. Kwa sababu wakati huo pia walikuwa wanaolewa wakiwa wadogo na nini. Kwa sababu alikuwa ameshachumbiwa tayari. Lakini miaka ya nyuma wakati wa kina Yeremia kulikuwa kuna Mungu mke alikuwa anaabudiwa aliyekuwa anajulikana kama Malkia wa Mbinguni. Je, mtende kwenye ile mistari ndio nitauliza hilo swali. Twende kwenye ile mistari. Twende katika Yeremia. Kwa hiyo Mariamu au Malkia wa Mbingu anayosema ambaye ndo amebatizwa kuwa Mariamu, kimsingi alikuwepo kabla ya Mariamu na alikuwa Mungu wa miungu ambayo sio Mungu, iliyokuwa inaabudiwa nyakati za nyuma. Kwa hiyo inaendelea kuabudiwa hata leo. Twende kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 7:18. Yeremia, kitabu cha Yeremia, Injili kitabu cha Yeremia 7:18 anasema hivi. Yeremia mlango ule wa 7 mstari ule wa 18 Biblia inasema watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga. Hapo kuna ushirikiano. Watoto wanaleta kuni. Hiyo nilikuwa vijijini, ilikuwa watoto walikuwa wanaleta kuni. Baba alikuwa anawasha moto hapa, inaonekana sijajua kama ndio utaratibu. Akina mama ndo walikuwa wanachanganya unga na kukanda na nini kama wanataka kutengeneza mikate, ili kumfanyizia mikate Malkia wa Mbinguni. Hii ni miaka kama 500 kabla ya Kristo kuja duniani. Kuna Malkia wa Mbinguni anaabudiwa, anatengenezewa na mikate na nini. Je, tukisema kwamba Malkia wa Mbinguni anayeabudiwa na Wakatoliki ndiye huyu, tutakuwa tumekosea kutafsiri Biblia? Kwa sababu ndio jina lake. Malkia wa Mbinguni. Kwa sababu huyu sio Maria huyu. Na hatuoni Biblia ikimuita Maria Malkia wa Mbinguni. Kitu ambacho Biblia inakiita Malkia wa Mbinguni ni hiki hapa, ni miungu jike. Na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Mungu anasema wanawamiminia miungu mingine akina Malkia wa Mbinguni. Wanawaabudu hao. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Ilivyokuwa wakati wa Yeremia ndivyo ilivyo sasa. Majina ni yale yale, ibada ni zile zile, ukosefu ni ule ule. Na Yeremia ni yule yule na sisi ni wale wale. Labda sisi ndo Yeremia wa sasa. Yeremia alikuwa anakemea hiki kitu, mimi nami na sisi tuko pamoja tunakemea hiki kitu.
Kazi ya Mungu iendelee. Anasema katika kitabu cha Yeremia huyo huyo 44. Tulikuwa Yeremia 7. Mwishoni mwa kitabu cha Yeremia huyu malkia wa mbinguni si ndo Maria kulingana na amesema. Lakini kwa mfano tu unaweza kukuta Mkatoliki hajasoma hii habari. Akiisikia kwa vile tu alishajitengenezea ibada yake na maamuzi yake, anasema hapana, hiyo sio kweli, haihusiki. Kwani akisema hivyo au wakiwa milioni wakasema hivyo, sio milioni, bilioni, wakasema hivyo ndio kusema kwamba itakuwa haihusiki? Hapana. Kupinga na kujifanya huamini hakuzuii neno la Mungu kusonga. Anasema katika Yeremia 44 17 na 18 Biblia inasema hivi. Yeremia 44 17 anasema hivi. Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Leo hii hawafukizi uvumba makanisani mwao kwenye malkia hao. Wanafukiza sana. Kuna kitu kinaitwa chetezo. Na kama una allergy na ile mule moshi unaweza ukakohoa vibaya sana kidogo. Anasema hatutaacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Huyo ndo Mariamu. Mama, huyo ndo mama wa Yesu huyo? Hapana. Na kumumiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda. Anasema hii kitu tunayo tangia zamani. Tulikuwa tunafanya tangia zamani na tutaendelea. Sasa unaweza kuniambia kwamba walisema kwamba tutaendelea afu baadaye tutaacha? Hapana. Wanasema tutaendelea kufanya. Mpaka leo wanaendelea. Na tunaona kwamba malkia wa mbinguni jina la Biblia imemuita ni miungu mingine. Ndio malkia wa mbinguni kulingana na Yeremia 7:18 pa. Je, Yesu anaweza akazaliwa na malkia wa mbinguni ambaye ndo miungu mingine, atakuwa Yesu huyo? Hapana, haiwezekani uwe na Yesu aliyozaliwa na miungu mingine inaitwa malkia wa mbinguni hata siku moja. Bila shaka huyu malkia wa mbinguni anayesema leo sio Maria aliyemzaa Yesu. Kwa sababu Biblia inasema malkia wa mbinguni ni miungu. Miungu haiwezi kumzaa Yesu. Haiwezi. Biblia haizuii kuabudu vitu vingine, haizuii kumwabudu Maria peke yake, inazuia kuabudu na vitu vingine vyovyote vile. Vyovyote vile. Yaani inazuia vyote na baki nasema muabudu Mungu peke yake. Pia umsujudie. Shetani alipo kwenye Mathayo 4:4, sikuwa nimeandaa mstari lakini tunaujua. Alisema nitakupa hivi vitu vyote ukianguka na kunisujudia. Shetani alikuwa anataka na ingizo kwenye kundi la kusujudiwa. Yesu alikemea vibaya mno. Akasema msujudu Bwana Mungu peke yake. Kwa lugha nyingine, ukitaka kumsujudu Maria au sanamu lake tayari huyo ni Mungu. Kulingana na Yesu anayesujudiwa ni nani? Ni Mungu. Au twende pale kwenye Mathayo 4. Twende pale. Sio ngumu. Twende pale. Twende Mathayo 4 tusikie kulingana na Yesu mwenye kuabudiwa anatakiwa awe ni Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema tunamwabudu na kumsujudu kwa sababu labda ni mama sio Mungu. Si haiwezekani kwa sababu neno la Mungu linasema anayeabudiwa ni Mungu. Kwa hiyo utakaye mwabudu umeshamfanya Mungu wako. Biblia inasema katika Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa 7. Mathayo 4:7 anasema Yesu akamwambia tena imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Mstari wa 8 kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu na akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Hakuna kitu ambacho shetani anakitafuta kama kusujudiwa. Na watumishi wake wanaosujudiwa. Wale wanaosujudiwa na kulamba viatu. Na kupewa sifa za kimungu. Hebu niambie, mtumishi Katapila alikufanyaje? Aliniponya baba. Amina. Njoni mnisaidie na mimi nitoe sadaka. Wanatoa sadaka na hapa hapo wanamtolea sadaka. Ndio sio? Ndio sio? Haya tunayosema ni machache kwa sababu hatuishi huko. Lakini wanaoishi huko wanafanya vikubwa zaidi ya hivyo. Sikiliza alichomjibu. Anasema mstari wa 10, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kristo yuko wazi. Anayeabudiwa, anayesujudiwa ni mmoja. Ni Mungu. Ukisha muabudu na kusujudia maana yake umefanya Mungu. Somo la leo linatoka katika Mathayo mlango wa pili inayosema mwenye kusujudiwa ni Mungu peke yake. Mariamu anaposujudiwa na chochote pembeni yake, iwe ni sanamu lake, iwe ni kitu chake chochote au picha yake, au ni nini, au kuna maji ameyashikilia unaenda unayachukua ndo yanakubariki. Hiyo kipo, unakuta amechukua kina nini, nishawahi kwenda kwenye si ndo ibada ya ndoa, niliruka pale sikukaribia hata. Nikakuta kuna nani kama kibakuli kina maji ameshikwa na Mariamu, anaenda anashika anajimwagia hivi. Hiyo yote ni ushirikina ndugu zanguni. Ni ushirikina kabisa. Haya, mtu atoke hapa anasema tumewachukia Wakatoliki. Hakuna. Tunawaambia ukweli. Paulo aliwaambia hivi, aliwaambia Wagalatia kwenye mlango wa 4, anasema je, nimekuwa adui yenu kwa kuambia iliyo kweli? Yaani ile tu kuambia ukweli ndio mmeshaanza kuniona mbaya. Vile hawezi hataki kuona vibaya kwa sababu tunaambia ukweli ambao umefichwa kwenye macho yao. Na wewe nikwambieni, kulikuwa ungeweza kukuta manabii wa uongo 400 500, unakuta Elia yuko peke yake. Unaweza kusema kwa sababu anayenena ni huyu na mwenzake wako wawili na nini, labda kanisa kadogo, sio kweli. Hapana, ndivyo ilivyokuwa tangia zamani. Mungu alikuwa anamuinua nabii mmoja anasema kweli, wengine wote wanapishana, wanafanya wanachomfanya, wanafanya vyovyote, lakini alikuwa haleti mamia yao. Alikuwa analeta mmoja tu. Sauti moja tu ya mtu aliye nyikani. Sauti moja tu inatumika, inanena. Huhitaji sauti tano. Ukiwa na sauti tano kwenye masikio husikii ukaelewa. Zitakuchanganya. Mungu analeta sauti moja tu. Mtuende tuone maeneo mengine. Tuende katika Agano la Kale sehemu kadhaa kadhaa. Tuende katika Kumbukumbu la Torati, tuanzie mlango ule wa 4. Twende haraka kidogo, tufike pale haraka. Jamani, somo kama hili ulichukulie ni muhimu kwa sababu linaimong'onyoa nafsi ya mwanadamu. Linaonyoa roho ya mwanadamu. Linamtanguliza kufika jehanamu kabla akiwa bado duniani. Ni hatari. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4 mstari ule wa 10 wa mstari some wa 15. Kumbukumbu la Torati kwenye vile vitabu vya Agano la Kale vya kwanza ni kile cha 5. Kwa hiyo utakuwa umesogea katikati mwanzoni mwa Biblia lakini mbele. Kumbukumbu la Torati 4 anasema, Kumbukumbu la Torati 4:15 na 16 anasema hivi. Anasema jihadharini nafsi zenu basi. Sikiliza haya maneno. Haya maneno anaposema jihadhari ni vizuri kuchukua serious kwa sababu manake hivi mtu akikwambia kwamba jihadhari hapa kuna nyoka, utasema ah, amesema tu. Utakuwa serious. Sasa wewe jiulize kama Mungu akwambia kwa anasema jihadhari nafsi zenu, roho zenu. Manake hiyo ni hatari kuliko nyoka. So nyoka anaweza kamla mtu, anaweza kamngata mtu yote vile. Anaweza akatibika, anaweza hata akifa bado anaua mwili. Lakini roho inatupwa katika jehanamu ya moto. Ni maamuzi, ni hasara kubwa kabisa. Anasema jihadharini nafsi zenu maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka katika moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanadamu au mwanamke. Huu mstari kanisa la Wakatoliki linaukubali? Ndio linautenda? Linatenda kinyume 100% kabisa ya hii. Mungu anasema Mungu alipotokeza mlimani hamkumuona, kwa hiyo hamkuona hata kama alikuwa na kichwa na miguu na nini. Sasa msije mkasema tuko tunamchora Mungu tunataka tumwabudu. Au mkasema labda alikuwa na sauti fulani kama ya kike kike, bila shaka huyu ni Mungu mwanamke. Anasema hiyo nayo msifanye. Anaendelea mstari ule wa 16. Mfano wa mnyama yoyote aliye duniani au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni. Leo hii mje muone watu wana picha za viumbe kama ndege, kama hasa ndege. Anakuambia ni taswira labda sio ya Roho Mtakatifu ya Mungu. Hapana. Ni kitu ambacho kilitokea mara moja lakini sio Roho Mtakatifu wa Mungu hana umbo. Kwa hiyo wakati mwingine na zile picha zile ni za kuwa makini. Ukienda kwenye maandiko unaweza kukuta na naamini ni kosa. Ndio sababu nyuma yetu hapa hatujaweka picha. Mungu alisema jihadharini. Mimi kwa kauli kama hii ningeweza kudhani kwamba kujihadhari ni mara mia nisifanye kabisa kabisa, kwa vile hata kama sina uhakika sana. Kwa sababu mstari unaniambia nisifanye. Kwa hiyo hata kama kuna kitu nahisi labda ni kweli au sio kweli, ni vizuri nikae upande wa tahadhari wa kutokufanya kuliko kujaribu kufanya nikavunja nikavuka mpaka niliopewa. Mungu anasema chochote kile. Anasema kitambaacho au mfano chochote kitambaacho juu ya ardhi au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Kuna madhehebu, mje mfungue macho yenu, wanatumia taswira ya samaki. Kweli kabisa. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa au ukashawishika na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Anasema hata vile viumbe vikubwa vikubwa kama jua na mwezi. Leo yuko na dini ya Waislamu, wana taswira yao ni mwezi na nyota. Vile vitu vyote ni ibada zile. Kanisa pia la Katoliki wanajua liko katika ibada zao. Linaongezwa katika kundi hilo. Maana ni kuamua tu kuvunja hii mistari ya Mungu. Ukivunja mstari mmoja wa Biblia, umeivunja Biblia yote kimsingi. Sasa naomba tupeane ushauri. Je, tuyaseme tusiyaseme? Tuyaseme jamani. Tuyaseme. Na tuyape umuhimu. Tuyape umuhimu. Anaenda katika kitabu cha Kumbukumbu, tuko kwenye Kumbukumbu ngapi? 4. Turuke mbele kidogo twende 17. Anaendelea na ningeweza kwenda hata kwenye Kutoka 20, sina muda wa kwenda huko lakini ni napo imeelezwa vya kutosha. Kumbukumbu 17:3 anasema hivi. Naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni vyote visivyo nisivyoagiza mimi. Unaona kwamba anaendelea kukataa. Jeshi la mbinguni pamoja na viumbe ni pamoja na malaika pia. Vile vile ni pamoja na hawa tunaoita watakatifu. Biblia inasema Yesu atakapokuja atakuja na majeshi yake yakiwafuatana naye watakatifu waliokuwa duniani. Watakatifu wako duniani. Biblia inasema watakatifu wako duniani ndio wanaompendeza Mungu. Lakini mtu anapokufa baada anakuwa na ile hadhi yake ya utakatifu kwa sababu roho yake ilishamwamini Yesu Kristo. Sasa watu leo hii makanisa yanaabudu watakatifu. Unakuta kuna mtakatifu fulani ndiye anayewalinda. Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Kuna popote ilipoandikwa? Tukubaliane. Lakini hayo mambo ndiyo yanayotuzunguka, huwezi kujua umeingizwa saa ngapi. Mungu anasema hata hivyo haya majeshi, hivyo viumbe vyote hivi vya kuumbwa, malaika au watu waliokuwa duniani wakamcha Mungu wakaenda mbinguni, Biblia inasema watu wanapokufa wanaenda mbinguni, watakuja na Yesu Kristo kabla ya hukumu, kabla ya miaka 1000 ya utawala wa Kristo.
Tuko tunakaribia kumaliza, tusichoke hata kidogo. Anasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili na ninaenda haraka kidogo. Wafalme wa Pili mlango wa 17, tusome mstari wa 16. Biblia inasema wakaziacha amri zote za Bwana. Mtu anapoanza kuabudu miungu ni taswira kwamba ameacha amri za Bwana. Mungu wao wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni na kumtumikia Baali. Vitu vyote vinashikana vya mtu kuabudu masanamu, vinaenda sambamba. Vinaenda sambamba. Kwa hiyo tunaona kwamba Maria hakuwa hastahili kuabudiwa. Sikupata hata kwenda huko. Mtu katika tufungie kwenye mstari ambao sikuwa ninao, lakini uko kwenye Luka 2 pale. Mtu angalie. Luka 2 anasema hivi. Twende pale. Maria, wakati nautafuta mstari nitakuwa naeleza alichosema. Maria anasema mimi nina msubiri Bwana Mwokozi wangu. Maria yeye kama yeye alikuwa anasubiri aokolewa na Yesu. Anasema mimi ninamsubiri Bwana Mwokozi wangu. Kwa hiyo tunaona kama angekuwa yeye mwenyewe ni yeye ndio mwokoa, mwenye kuokoa, mwenye kubeba uungu, hakuwa na sababu ya kuwa kama Mwisraeli mwingine yote alikuwa anasubiri au mwanadamu yote alikuwa anasubiri Mungu mwokozi wake. Silioni kama angeweza kuna nini. Anasema ni Luka 1. Tusome mstari ule wa 46. Mariamu akasema, Luka 1:46. Biblia inasema Mariamu akasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Huyu mtu anamwangalia Mungu. Anamtumainia Mungu. Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Mariamu anamsubiria Mwokozi, hamsubirii Mwokozi.
Anamsubiria Mwokozi.
Sasa alikuwa anaokolewa nini kama alikuwa na nafasi ya uungu? Wanakuambia hakuwa na dhambi. Kama si wanasema kwamba Mariamu hana dhambi, ndio sio? Sasa kama huna dhambi unataka kuokolewa dhidi ya nini? Vitu vingine uhitaji hata kusoma mistari mingi. Mmoja tu ukaukubali. Yeye anasema anatafuta mwokozi wangu. Sasa wanakuambia hakuwa na dhambi. Mariamu ambaye si alitungwa hakuwa na dhambi. Anataka mwokozi wa nini? Tukijibu hilo swali tutampa hadhi hiyo ya uungu. Na hakuna jibu kwa sababu yeye mwenyewe anasema anamtafuta mwokozi. Aokolewe. Alikuwa mdhambi kama mimi na wewe. Inawezekana hakuwa anatenda dhambi kubwa kama zozote zile, hakuwa kahaba, hakuwa nini, lakini alikuwa mdhambi. Dhambi sio ukahaba peke yake. Dhambi sio uchawi peke yake. Dhambi nyingine tu ni dhambi, yani ni uchafu tu ambao uko sehemu ya mwili wa mwanadamu, ambao bila kuokolewa na Kristo na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kategemea vitu vingine, mtu atapotea. Mtu atapotea. Mariamu alikuwa anasubiria Mwokozi na anathibitisha. Nafikiri kwa jinsi ya maneno yote tumethibitisha kwamba Mariamu hastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa kama mwanadamu yote pia. Mwanadamu anatakiwa kuheshimiwa. Na vile vile kwa mfano sehemu nyingine anasema msimite mtu baba duniani. Sina maana kwamba utoke hapo mdharau mchungaji wako, mdharau mtumishi wako. Biblia inasema watu wanaohudumu katika madhabahu wanahitaji heshima mara mbili. Kuheshimu ni kitu kimoja na kuabudu ni kitu kingine tofauti kabisa. Kabisa. Apewe heshima yake. Mtu mzima apewe heshima yake. Kuna heshima ya kumpa mtoto pia, sio kwamba mtoto unakuwa unamfanya kama takataka, hapana. Kwa hiyo tuheshimiane, tupendane, tufanye kila kitu, lakini tusimwabudu mwanadamu ambaye na yeye mwenyewe anasubiri ukombozi ambayo ni Yesu Kristo, ambayo ni Mariamu, na mkombozi akiwa mmoja tu, Yesu Kristo. Anasema yuko naomba mnisamee tu twende pa. Twende. Biblia huwezi kuacha kuna nini? Sikiliza. Twende katika huu sikuwa nimewaandaa, ni ngoja niongeze. Mnisamee tu.
Unajua unapofundisha neno lazima lieleweke kabisa. Twende katika Timotheo wa pili mlango ule wa ngapi? Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5 anasema hivi. Kwa sababu Mungu ni mmoja, Timotheo wa pili. Mlango no ni Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Timotheo ina vitabu viwili, kwa hiyo unaweza kuanza vibaya. Ni Timotheo wa kwanza ni mlango wa pili ni mstari wa 5 anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Yuko mmoja tu. Lakini leo watu leo hii ukimuuliza Mkatoliki mpatanishi wake mkubwa na Mungu wake ni nani? Si anakuambia Mariamu. Sasa je, ukisema kwamba ameikufuru Biblia utakuwa umemhukumu? Utakuwa unasema kweli. Mungu anasema mpatanishi ni mmoja tu. Tunayemjua ni mmoja tu, ni Kristo. Wa kuabudiwa ni mmoja tu, ni Kristo ambaye ni taswira ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliyeonekana kwa macho na kuthibitishwa na malaika. Tutasha Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutujulisha kweli hii. Tunaomba kweli hii Mungu ikatufae sisi na ikawafae wote walioko mbali ambao Baba wamefungua masikio yao na wako tayari kukubali kweli, na wale ambao wataibishia Mungu uendelee kuwapa nafasi ya kuijua kweli maadamu bado wanapumua pumzi zako hizi. Baba, tunakukaribisha katika vipindi vyote vinavyoendelea mbele yetu. Utuhudumie kwa kadri inavyokupendeza, kwa kadri ulivyopenda, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea. Amen.